Akiandamana na viongozi kutoka kaunti ya Kisii, naibu wa rais Daktari William Ruto akakamilisha ziara yake ya siku 2 ya kuuza sera za chama cha UDA. Akasema ni wakati sasa taifa kuangazia jinsi ya kuinua uchumi na kuwapa wengi njia za kujiendeleza kimaisha.
Ambao wako hapa, tuko na vijana wengi katika mkutano huu, wamemaliza shule, wako na macertificate, wako na madiploma, wako na madegree, lakini hawana ajira. Hawa ndio tunataka kuanza na wao kwanza wapate kazi kabla hatujaongea mambo ya kubadilisha katiba ati ndio rais awe na mamlaka zaidi ama viongozi wapate vyeo.
Baadaye akawaomba wananchi kusajili kwa wingi kama wapiga kura ili kushiriki kikamilifu katika kuchagua viongozi wa kuwakilisha mwakani.
Next government is here. You can only make those choices if you have the power of the vote. There are 6 million young people in Kenya who have that opportunity to make a decision about their present and about their future. But that decision is going to be made by others if you do not have your vote.
Yao wakisisitiza usemi wake wa kusajili kama wapiga kura kuwa haki ya kila Mkenya.
Naomba vijana kwa heshima kubwa, kuanzia leo voter registration imeanza na IEBC leo tarehe 4. Kama hauna kadi ya kupiga kura, uende kwa kituo cha kuchukua kadi, upeane ID yako ndio uweze kuchukua kadi ya kupiga kura.
Quinton Musyoka, Undugu TV.